Brand new joint ya Obriz inaitwa IA, yuko na Baddest 47.
Mhm.
Once again amekuja na ngoma kali tena na tunapiga naye story hapa.
Mm.
Sasa kabla tujaenda kwenye project mpya, tuambie kwanza mwaka jana ulikuwaje?
Mm.
Project zilitoka na zilikuwa noma, lakini kwa upande wake yeye atuambie mwaka ulikuwa kwa vipi kwa upande wake.
Kwa upande wangu mwaka jana nahisi ulikuwa ni mwaka wa mafanikio sana. Japo mafanikio yangu watu hawezi kuona, lakini watakuja kugundua muda ujao, na I mean for future nani watakuja kuona, lakini ni kitu ambacho nimekifanya mwaka jana. Nilipata recording deal. Big shout to my brother Carizion, alikuwa amenitafutia recording deal mbele, so nikawa nimepata opportunity ya kurekodi nao EP ambayo nimeshirikiana na mdada yuko Canada, wasanii wawili kutoka Marekani. So ni kitu kikubwa sana kwangu kwenye mziki, naweza nikacount kwamba hicho ndo mafanikio, kwa sababu so wengi wanapata hizo deal za kufanya kazi na makampuni au na watu wa nje, kwa sababu kitu kama production, kila kitu kimefanyika huko huko. Mimi nilikuwa na record vocal tu na watumia na hivyo, so mimi naweza count hicho kwamba ni mafanikio kwenye muziki wangu na movement zangu zote kwa mwaka jana.
Okay. Lakini pia hii hapa ni collabo, hatukuoni sana kwenye collaborations. Ngoma zinatoka ni ngoma kali, lakini collabo sio sana. Hii na Baddest 47 unaweza ukashare na sisi pia experience ilikuwa iko vipi mpaka tukaipata hii joint inaitwa Aye.
Hii collab kiukweli, kusema kweli, napenda kushirikiana na wasanii wenzangu, lakini wasanii wengi sana, wengi wengi sana kwenye kufanya kazi wanakwambia sawa, mfanye kazi, lakini kazi ikishatoka au kazi ikishakuwa imefika sehemu fulani, kuna namna, kuna kitu kinakuwa mnavutana labda ratiba zake na vitu vyake, kwa hiyo unajikuta kama yani mnakuwa mna mess ya hii ile target ya kwamba tufanye kazi, tutoe, tutoe, tupush, tupush, unajua zile. Kwa in term of collaboration mimi kwangu zimekuwa chache sana kwa sababu ya hicho. So nimefanya na Baddest kwa sababu Baddest is my guy, yani ni mwanangu, yani ni mwanangu, ni mshikaji wangu, ni mdogo wangu, naweza nikasema hivyo. Tumefanya huu wimbo kwa sababu tuko pamoja almost muda mwingi sana. Kama mwaka jana tulikuwa tunaonana sana, tunakutana, kuna project baadhi nampelekea za watu wanataka collaborate naye, kuna zingine mimi naandika wanataka kushirikiana naye, kwa japo rafiki yetu imeanza since then huko way back sana, hata kabla hajawa huyu Baddest ambayo leo watu wanamuona. So kwa Baddest ni familia, ndio maana muona ilikuwa rahisi mimi kujump kufanya naye collab, lakini the rest naona kama da inakuwa process sana, yani sio kwamba hawakubali kufanya, lakini ratiba zao wasanii especially au mainstream artists noma sana, yani no, unaweza kufanya nao collab afu nyimbo ikakaa ndani tu, inakuwa it makes sense.
Okay, sawa. Tumeona project nyingi ambazo zimetoka mwanzo wa mwaka lakini pia mwisho wa mwaka zina majina fulani hivi ambazo zinazungumzia pia mwaka, si ndio? Yaani unakuta mwaka wangu au labda mwakani na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa mshikaji wetu hii track inauzungumzia mwaka huu na target zake pia, vitu ambavyo anaweza akavifanya. Lakini track inaitwa Ah Yeah. Sasa target zilikuwa vipi ama idea pia ya hii title ilikuja kuja vipi? Nilitegemea kuona pia labda mwaka huu au mwakani and stuff like that. Kwa nini sio jina lingine na ni Ah Yeah?
Okay, that's good. Unajua kilichotokea ni wimbo tumerekodi mwaka jana 2022, 23 kuingia 24. Kwa hiyo itakuwa wimbo huu umetoka mwaka huu, no, mwaka jana mwezi wa kwanza, sio, unanielewa? Lakini kilichokuja kutokea sikuelewa, zilitoka nyimbo karibu nne, zote zina title ya huu mwaka. You understand? So from there mimi nikaona no, hatuwezi. Alafu baadhi ya nyimbo zilikuwa tayari zishaenda, zimeshafanikiwa bila kusogea kabisa, unajua. So baadaye mimi nikamshauri Wizzy kwamba nitoe next time, kwa sababu ni muziki mzuri tuliofanya na ujumbe ni mkubwa, lakini anyway let's chill, tutarelease hata Januari ya mwaka unaokuja ambao ndio huo hapa sasa. Wizzy akanielewa, akaniambia fresh. So but tulikuwa tumesha shoot na tulikuwa tu kwenye target tu za kutoa, tukaona nyimbo nyingi sana zimekuja na title ya huu mwaka, tukaona no, lakini yangu mimi tukapinduka tukaita jina la I. I ni I kwa swaga, ni I yeah, la ni like ah yeah, you know. So ila mimi nikaiweka kama I yeah swag tu, lakini I yangu inamaanisha ah yeah, like yeah it's true, unakubaliana na kile kitu ambacho umekiimba. So ndio title yangu imekuwa inamaanisha kitu kama hicho.
Oh yeah.